Kwa sababu tunataka chama iwe inahusisha jamii yote, kutoka wazee, kina mama, vijana, PWDs, wafanyabiashara, professionals, wakulima na kila mtu. Na mimi nimefurahi ya kwamba watu wengi wamejitolea, sio hapa peke yake, katika counties 20 katika taifa letu la Kenya. Kufikia jana tulikuwa na candidates kama hawa wetu tumewapigia kura hapa, kina Gladys, nani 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 nani, watu ambaye tumepigia hapa, Biwott, nani, sitaki kusema sana wale wengine kwa sababu kila mtu anaenda kupigia mtu yake kura, si namna hiyo? Tulikuwa na candidates 370,000 wanaomba kura katika viti mbalimbali katika counties zetu 20. Na leo Wakenya mamilioni watajitolea kupiga kura ndio tuwachague viongozi watakaosimamia chama. Chama ni ya muhimu kwa sababu chama ndio inatengeneza sera, na ile sera chama inatengeneza ndio inatumiwa kuendesha serikali. So chama ndio inaendesha serikali, kwa sababu ile mpango ya bottom up tulianza hapa mashinani na watu wa chama, ndio tukapanga, tukafanya mikutano kila county, wanachama wakasema tunataka mambo iende namna hii, tunataka kilimo iende namna hii, tunataka elimu iende namna hii, tunataka biashara isimamiwe namna hii. Mkasema tuweke biashara ndogo ndogo, mkasema tuweke CBC tunyoroshe, na mambo ya funding ya watoto wetu shule tunyoroshe, mkasema tupange mambo ya kilimo vizuri, na nyinyi ni washahidi ya kwamba mambo ya kilimo tumepanga vizuri. Ile mbolea ilikuwa imepotea na bei ya karibu shilingi 5,000, 6, 7. Leo tunanunua mbolea shilingi ngapi? 2500, si namna hiyo? Na hata saa hii mbolea tayari imejaa kwa store ya kutumia katika upanzi mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Na sio hapa peke yake, hiyo mbolea ni kila mahali. Tunatumia pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea. Na mimi nataka niwashukuru wakulima Kenya mzima, wamefanya bidii, wamezalisha chakula. Leo Kenya tuko na chakula ya kutosha. Ile bei ilikuwa imeenda juu ya chakula imepungua kwa kiasi, na pia mkulima anapata haki yake. Si namna hiyo? So mambo ya CBC tumesimamia vizuri, mambo ya uchumi ya Kenya ambayo ilikuwa karibu ipotee sasa iko stable. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba yale mambo tulikubaliana na nyinyi, tushughulikie wakulima, tushughulikie wananchi kupitia kwa ile mpango yetu ya bottom up. Mimi nikisimama hapa saa hizi, kila mtu mwenye ako na simu hapa ako na account ya Hustler Fund. Every day 150 million shillings is borrowed from Hustler Fund every day. Tuko na wananchi zaidi ya milioni 2. Huyu anakopa 500, mwingine anakopa 2,000, mwingine anakopa 5,000, mwingine anakopa 20,000. Maximum yule anakopa pesa ya juu zaidi ni 150,000. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niulize kwa hii mkutano, kuna mtu amekopa leo asubuhi kwa Hustler Fund? Nani amekopa leo? Sijasema ulipe, nimesema kama umekopa. Umekopa leo kwa Hustler Fund? Naona kuna jamaa pale amekopa leo kwa Hustler Fund in the morning. Kuna mwenye atakopa baadaye ili tuweze kuinua biashara ndogo ndogo. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya matibabu isiwe ni watu wenye wako na uwezo peke yake. Kila hospitali, mwananchi, kila mwananchi tumesema ajiandikishe. Ile ya NHIF ilikuwa ya watu wachache. Hii ya SHA ni ya kila mtu. Nyinyi mmejiandikisha kwa hata kwa SHA ama nyinyi bado mna? Kila mtu amejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale watu wamejiandikisha kwa SHA. Kila mtu. Ang chito no tomo isirgei eng SHA ikeni ng'o?
Wewe unangoja nani? Naona kuna jamaa moja tu amebaki pale bado hajajiandikisha. Unangoja Yesu arudi? Ama uko na pesa ya kulipa hospitali ukikuwa mgonjwa? Si ndio? Kwa sababu ili kuondoa ile siku tulikuwa tunafanya harambee nyingi. Si mnaona harambee ya kulipia watu hospitali imepungua? Eh? Ati mko na amani? Eh? Harambee imepotea. Ilikuwa inafanywa harambee usiku, inafanywa mchana, inafanywa kwa hoteli, inafanywa kwa kanisa, inafanywa everywhere, shopping center, kila mahali. Si ndio? Lakini leo tuko na mpango ambayo tumetengeneza kama chama ya UDA tukiungana na Kenya Kwanza, na tunataka kuendelea namna hiyo. Lakini leo tuko na mpango ambayo tumetengeneza kama chama ya UDA tukiungana na Kenya Kwanza, na tunataka kuendelea namna hiyo. So wale tunawachagua leo ni watu wa muhimu sana. Sijui kama mnajua hivyo. Wao ndio watatusaidia sasa, watapanga wanachama huku kwa ground, alafu ndio tutakuja tuangalie ile kazi tumefanya in the last 5 years, alafu sasa tupange vile tutaelekea uchaguzi na vile sera yetu itakuwa tukielekea kwa uchaguzi. Tuone ni mahali gani tumefanya vizuri, tuongeze. Tuone ni mahali gani inahitaji kurekebishwa, turekebishe. Ndio tuhakikishe ya kwamba tunaendesha mambo ya Kenya vile inavyopaswa.